Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama lana aktharu ahli nari, sisi wanawake tuna nini mpaka tukawa wengi tunaenda motoni? Tatizo letu ni nini? Mtume akawaambia kwa kumjibu yule mama, nyinyi tatizo lenu tukthirna laana wa takfurna alashira wama raaitu naqisatu alaqli wa dinin aghlaba lidhi lubbin minkunna. Mambo matatu kawaambia. Kwanza, tukthirna laanata, nyinyi wanawake mna tabia ya kufanya mambo ya laana kwa wingi. Laana, maneno kwanza, wako more talkative, wasemaji semaji sana, na Mtume ametuhimiza sana tudhibiti matumizi ya ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kati yenu anayemwamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho, akiongea achague maneno, aseme maneno ya kheri. Kama hana maneno ya kheri, bora anyamaze kimya. Ulimi unaponza, una maafa makubwa. Hasa wanawake wao hawadhibitiki kwenye usemaji, yanawatoka tu, yanawatoka tu, yanawatoka tu, mazuri mabaya, mbovu mbaya, wao wanatupa tu, na maneno mengine yanakuwa sio mazuri, mipasho, kusengenya na mambo mengine. Halafu pia si maneno tu, mpaka na matendo. Angalia, wameambiwa wanalaaniwa wenye kuunganisha nywele, lakini kazaliwa na nywele zake za Kiafrika za kipilipili, hazitaki, anatafuta nywele za Kikorea au za Kihindi au za Kizungu. Si mnamuona? Yaani imekuwa kwenye dini ni katazo, lakini imeingia mjini ndo fashion sasa, mtu anaunganisha nywele na kuna vituo kabisa vya kufanya kazi hiyo. Na dini imesema analaaniwa yule muunganishaji, yani fundi anapewa kichwa, na yule mwenye kuunganishwa, na pengine hata na huyo anayeuza hizo nywele pia anaingia hapo. Sasa matendo kama haya wanafanya sana, ya kubadilisha badilisha maumbile, sivyo walivyoumbwa, anajirekebisha awe vingine. Kwa hiyo nyinyi wanawake mnafanya matendo ya laana kwa wingi, maneno na matendo mnakithirisha, na hichi ndo kinawaponza wengi, mnaishia kuwa ni watu wa motoni. Watakfurna al-ashira, na tabia yenu wanawake wengi hamuna heshima kwa waume zenu, yani mnakufuru yale mafungamano, juhudi za waume zenu nyumbani. Yaani wewe ukiangalia kasi ya uchumi ilivyo sasa hivi, halafu umejihangaisha, umepata dagaa, sema hii ndo nyumba hii ya kuliwa dagaa tu, umeona mimi ndo akula dagaa kila siku. Basi afadhali limepatikana, mwingine hata dagaa hakupata. Yaani mimi natembea mpaka watu wananiweka alama, nguo sina, unitafutia. Huna uwezo. Sasa haongei lugha nzuri, angalau akakuombea dua, maneno machafu ndo yatatoka na wewe akuonyeshe kwamba huna maana. Unachoka taabani hali yako hapo ulipo. Kwa hiyo wanakuwa hawana mahusiano mazuri na waume zao, wengi wao majumbani. Walalamikaji kupita kiasi na malalamiko yaliyokuwa hayajaenda shule. Na la tatu akawaambia, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbi minkunna. Na la tatu, sijaona mimi viumbe waliopungukiwa na dini na waliopungukiwa na akili, kitu kilichoghilibu kwa viumbe watahiniwa wawili, yani wanadamu na majini, sijaona zaidi yenu wanawake. Kwa maana hivyo wanawake wa kijini na wanawake wa kibinadamu tabia zao zinafanana, ndo zile zile. Mambo matatu yanawapelekesha sana motoni. Kwanza, tukthirna laana, mnakithirisha mambo ya laana. Pili, watakfurna alashira, hamuthamini juhudi za waume zenu. Mmeambiwa muwaheshimu waume, lakini waume wanakuwa wako kwenye hali mbaya.
Majumbani mwao. Tatu, Mtume akasema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sijaona viumbe wenye upungufu wa akili na upungufu wa dini. Naqisati aqlin wa dinin, waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini. Aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo ndo liko juu kwa viumbe waliopewa akili, watahiniwa, athaqalaini, binadamu na majini. Min kunna, kuliko nyinyi wanawake. Wanaume angalau wengine wako wametengenea, wako vizuri, lakini wanawake wengi mko chini. Qalat, yule mwanamke aliyeuliza suala mara ya kwanza aliposikiliza jawabu ya swali lake, kwa nini wengi tunaenda motoni, jawabu ndo ikawa hiyo. Akapata suala jingine akauliza, wama nuksanu aqlin wa dinin, huu upungufu wa akili na upungufu wa dini ndo upi? Kwa nini sie wanawake tuambiwe tuna upungufu wa akili na useme tuna upungufu wa dini? Upungufu wa akili kwetu ni upi na upungufu wa dini kwetu ni upi? Masuala yameenda shule hayo. Mtume akamjibu akamwambia, upungufu wa akili shahadatu rajulaini, shahadatu mraataini taadilu shahadata rajulin. Kwenye ushahidi mahakamani watakapotakiwa mwanamme mmoja akikosekana nafasi ya mwanamme mmoja, wanatakiwa wanawake wawe wawili. Yani akili ya mwanamme mmoja lazima za wanawake ziwe mbili ndo zifanane na huyu mwanamme mmoja. Kwa hiyo huyu mmoja nyinyi muwe wawili ndo upatikane ule ushahidi sawa wa wanaume wawili. Wadhalika min nuksani aqlin, hiyo ni ishara ya kuonyesha akili zenu wanawake ziko chini, zimepungua kidogo. Sio machizi, capacity tu, ule uwezo wa kimaumbile. Mwanamme kapewa zaidi kuliko mwanamke, ijapokuwa wanawake wengine wanachaji, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kutoa maamuzi, lakini mara nyingi wanawake huwa hawaoni mbali, anaona pale pale tu. Kwa hiyo ni vizuri ukataka ushauri, ukasikiliza rai zao, halafu ukazichukua rai zao kabla ya kuzifanyia maamuzi, ukazidigest kwa kina kwa ule uwezo wako wewe. Yeye huwa haoni mbali, anaangalia hapa hapa karibu. Wewe utachukua zile rai zake uzipitishe daraja na daraja mpaka huko mbele, utapata wewe cha kushika. Utakapotoa maamuzi yanakuwa yako most effective kuliko yale ya kwake. Kwa hiyo ishara ya kuwa mwanamme ana uwezo mkubwa wa akili kuliko mwanamke ni hii Qur'ani ilivyowaweka.